Utaongea naye nini?
Kwani wewe ndio Swabrina jamani?
Sabina, utaongea naye nini?
Mama.
Sister yangu huyo. Wewe mwenye tabu kambi rimbi alali lali.
Halo, salamu alaikum.
Naam.
Sikusikii vizuri. Sikusikii. Ngoja nikwambie sister yangu, hapa watu hawateti. Sikiza.
Una bipolar.
Ngoja nisikilize bibi yangu, nisikilize bibi yangu.
Wewe ndio mwenye bipolar, kupeleka kwa bipolar.
Hapa watu hawateti. Hapa leo ulikuwa nkombana msamaha tu. Watu waombana msamaha, tuelewane. Sisi tuligombana na tumeombana msamaha mpaka sasa hivi niko naye. Tuongea vizuri.
Hebu nipe dada yake wasema nini? Mweke loudspeaker nimsikie.
Sasa na mimi nakwambia sisi tumeombana msamaha. Sasa ndio kamwambia.
Sema kana loudspeaker maana atarekodiwa.
Hebu tulia.
Ah, CHIMAMY please, naona hiyo family huyu bila ongea naye. Na ni mtu ambaye yuko TikTok.
Ongea.
Halo.
Sauti imo.
Halo.
Kama ijiconnect kwenye Bluetooth.
Nimejikana, nimekata.
Kichwa kisemo changu kinachochukua nao CHIMAMY.
Oh, usiongee, mimi sitaki maneno. Don't talk. Just keep quiet.
Wewe yule Chunari amekwambia yeye hajawahi ingia live saa 6 za usiku.
Don't talk.
Lakini venye anasikia mwito wako na yeye akaingia live. Mimi nilitaka ningekaa na ana roho mbaya, asingepanda leo mchana watu live. Lakini mbona amesikia na kaingia.
Halo?
Alo, naomba kuongea nao Sofia.
Unataka kuongea na nani?
Sofia, Sofia, Sweet Moyo.
Jina langu.
Ongea, ongea kusikia, ongea.
Siwezi ongea.
Ongea, ongea ya kusikia.
Siwezi ongea.
Nakuulizaje?
Siwezi ongea nikwambia, sitaki kuulizwa lolote.
Nyamaza. Wewe mbona?
Sitaki kuulizwa lolote.
Tulia.
Sitaki
Hebu ongea, ongea mimi ya kusikia, ongea. Talk.
kuulizwa lolote.
Talk. Ongea.
Uongei na mimi ujue.
Nakuulizaje? Mbona unajidhalilisha?
Uongei na mimi. Uongei na mimi.
Ngoja baby girl. Beautiful lady, wait.
Una Queen of Mombasa.
Ni kama you are force na sio mimi eti na force, no.
Hebu piga kwenye namba nyingine.
Kitu kimoja sisi kama Waislamu tuambiwa mkumbushe mtu swala wapata thawabu, labda yeye mwenyewe hataki tu, mkumbushe mtu swala.
Piga ile nyingine.
Sisi tunalisona venye tulichambana sana, mbona sisi tukaa sawa?
Ah, ndio ongea naye Sabrina, mamangu aamini kama
Nipe simu niongee na mama.
Chengine ni vizuri kupatanisha waliokosana, japokuwa labda mtu akona lile fungu lake, lakini ni vizuri kupatanisha waliokosana.
akipiga tu swipe akipiga tu swipe.
Na kuna nyingine asema mama ndo yuangalia rafiki wa mwanae. Sasa kama mamake sasa ndo aniona hivi natembea mwanae.
Mamake ni dadangu, mamake
Mami, lakini mambo waelewa.
Sister hata si mamake, sister hata si mama Chunare, tata
Tunare si wamjua huyu kidogo Magoma. Mimi nakuja kumkumbuka Magoma huyu.
magoma moto. Ashika.
hajashika, ongea naye tu, mwambie tu hamna lolote, mwambie tu nini.
Sogea kule njoo hapa wewe.
Na mimi siwezi paka tunalo cha mwambie kitu tunalo hata nipandisha pressure. Mimi
Mambo yaisha, watu wakameana huwa tunapandishwa pressure. Abu, what is wrong with this?
Sasa wewe
hebu bonga naye.
venye tulichambana sisi, mbona mimi ya ngoja.
Ameandikaje? Ameandikaje? Ameandikaje?
Ndo nashangaa mama.
Mambo yaishe. Paparazi nikome. Paparazi na nini?
Nini aparasi?
Nani cha CHIMAMY hii CHIMAMY yani? Si mushkil.
Aparasi.
Watakununulia baya.
Piga namba nyingine.
Ngoja na washambulia.
Watakununulia baya. Abaya huna. Rashi la 5 riali huna. Ndipo paparazi CHIMAMY nini?
Fanya haraka bana.
Sina mushkil. Njoo wewe. Mimi unajua kitu kimoja kinachoniudhi.
Ngoja washambulie.
Unajua, ngoja nikwambie. Mimi kitu kimoja kinachoniudhi.
Ando.
Ani pembe.
Kitu ambacho kinachomfanya nani asiombe msamaha ni kiburi. Yaani una kiburi tu lakini si mtena.
Sasa ona CHIMAMY, CHIMAMY, ngoja nikwambie kitu.
Kiburi ndio kinachokuponza. Kiburi.
Alafu
Sio kiburi.
CHIMAMY,
ona kitu moja.
Kuna leo na kesho.
CHIMAMY,
Naam.
Ona kitu moja.
CHIMAMY, CHIMAMY, ngoja nikwambie kitu.
Hiyo kitu yako. Ndio maana ile siku ya vita, marafiki zako wote walikuja.
Ngoja nikwambie kitu. CHIMAMY, CHIMAMY, Katika hii dunia kila mtu ampewa.
Yaani nimemtazama kiburi amekiweka hapa.
CHIMAMY, CHIMAMY, nisikize, nisikize.
Niambie.
Katika kila mwanadamu ampewa kibri, yategemea kibri chako utakipeleka vipi. Kuna mahali wafaa uweke kibri, lakini nakwambiaje, mimi hapa sijaamka kuingia live na sijaingia live ya saa 6. Si kibri, mi pia nacho. Good night.
Mimi na Arafa tutakosana sana. Tutakosana mpaka hata leo nikikuonyesha kwenye simu Arafa mimi sijambloki. Kwa nini ni bloki Chunari? Sababu Chunari kama ilikuwa lile grudge bado aliweka. Lakini umeona hata Arafa alikwenda kutoa ile video yake ya kusema Sweet Moyo hata kipa kama leo usije kunizika. Arafa huyo huyo akaja akanifuata. Sweet Moyo, naomba tusameane. Umeona? Maana Arafa pia alifika nikamblock. Sababu gani CHIMAMY? Hauwezi omba watu wawili msamaha na baadaye wakakutolea video wao. Umeona? Mimi sikujibu hiyo video, mimi nikanyamaza. Nikajifanya mimi kama sijajua, siku ilikuwa bado kidogo shuke Kenya. Wanaelewa? Arafa akaja akanifuata hivi. Sweet Moyo, tukaonana kwenye live fulani. Ushapata na ile mmeblokia lakini mmeonana kwenye live fulani. Ndio vipi kulikuwa kuna vitu za trend. Naona ilikuwa ni video za Nash Baby. Kaambia vipi nini nini nini, tukaongea ongea tukaongea ongea tukaongea ongea.
Gazelle.
Mimi Arafa kanambia nini, nikamfuata inbox, nikamwani block Arafa, Arafa nikamwani block, tukaja WhatsApp. Ikaisha. Arafa akanifuata tu kimakini. Sweet Moyo wewe, mimi nilikukosea maana hakuna mtu ambaye wasengenya vibaya vibaya. Hata mimi na Chunari tushakusengenya wewe sana. Mbona mimi sikutoa video? Hata mimi na nani na Chunari tushakusengenya. Mimi naomba unisamehe. Mimi nikamwambia sawa. Akamwambia na mimi Arafa naomba fanya nini? Unisamehe. Akaniambia Sweet Moyo, mimi naenda nikashusha ile video. Akashusha ile video. Aliposhusha ile video akaja akanifuata Arafa. Mimi nishashusha video Sweet Moyo. Nikamwambia nini sawa.
Abuchi kwa hiyo niyo ipasha itaungua.
Cha kufanya fanya hivi Sweet Moyo, katengeneze video ya kuomba msamaha. Nikamwambia sasa kama msamaha tushaumbana huku nyuma, ya nini nikatengeneze video tena? Kama itakuwa vitu navirudisha nini? Navirudisha nyuma. Wanaelewa? Mimi nikamwambia Arafa siwezi omba video kwa kitu ambacho mimi sijui naombea nini msamaha. Maana kama kweli nyinyi kama thamini ule msamaha wangu ingekuwa
Wote sisi walisikia Chunari ndugu yangu.
Naam.
Nipe vipi? Unajua Sabrina lakini pia leo nataka kujizima data. Mimi nikwambia nataka kumwomba Chunari msamaha.
Wewe ninakwambia ukitomba sisi msamaha muombe na Chunari, si ndio ama sivyo?
Sikatai.
Ah, sasa mbona unasema jizima data, jizima data vipi sasa? Wewe mwenyewe ukuja mkali na nini? Haya ongea. Jasho la kumwaga mfungule mfungule maana you are sweat, mfungule ile pale.
Sasa kenini hapo CHIMAMY, wewe mwenyewe ya kugonga kwenye akili yako.
Mimi ndo namshangaa, mimi Chunari mimi namshangaa.
Sasa yeye haongee nini?
Sasa utaki kumwomba
Mimi hakuna kitu ninaweza ongea.
Nani ngoja relax. Uskut. Chunari mambo.
Poa.
Mambo.
Poa.
Uko poa? Tuna miaka mingi sana tujaongea, si ndio?
Naam.
Uongo kweli? I think toka mwaka jana, si ndio? Toka mwaka jana. Sasa nakuambia hivi, usiongee wala usifanye nini. Umeona? Yaliyotokea yanatokea. Umeona?
Nsiongee vipi na kwenye kosa huwa mtu yafaa ongee lake ndo asamehewe, watu wawe moyo safi.
Lakini si ulitoa video, si ulitoa video, si ulitoa video.
Watu
Ngoja nikwambie kitu.
Mesa. Sawa.
Wajua nikwambie kitu. Wajua mimi ninavyoongea, wajua acha nikwambie kitu. Sitaki watu baadaye wanibebe kama mimi niko down, umeona? Mimi nataka tu nikwambie, maana nikwambie kitu. Chunari una makosa yako na mimi nina makosa yangu.
Sawa, mlikosana nyote.
Na wewe una makosa yangu na mimi nina makosa yako. Umeona? Maana hakuna kitu, hakuna mkosa mmoja peke yake. Wanisikia? Achana, kuna sijui Chunari acha aongee wala Chunari acha aongee. Aongee kwenye live yake. Lakini kwenye live yangu ino live ya leo tu mimi ni kumuomba tu msamaha. Kumuomba tu msamaha Chunari na tuombaneni tu misamaha na Chunari, lakini sio kama eti nataka kueleza vitu ambavyo vintoleka.
Mimi Chunari ni bora mimi niendelee live yangu ndo nimpe uhuru aweze kujieleza.
Maana ngoja nikwambie kitu. Maana ngoja nikwambie kitu.
Maana wale kumpa Chunari uhuru ajieleze.
Maana sawa, fungua live yako.
Ongea na
Ungempa time mchungaji akaongea.
Hata kumjua mpinga pinga. Na wakati Chunari pia ana point.
Tulieni.
ni kule.
Sisi tumeongea. Nyinyi mtamuona kama hapa maybe nimeelewa ama sijui mtaona sijui situmoyo kwa lakini mimi sijaelewa.
Angalia kwanza sentence.
Unasikia? Ni hivi.
labda kama mwangalia kitakachotokea.
Hii story naomba iishe. Umeona? Maana haya yaliyotokea ama yaliyopita, Chunari sitaki yani kuyaongelelea tena. Yaliyopita yamepita, maana mimi na wewe tuna siku nyingi.
Ngoja nikwambie, tulia, bado sijamaliza.
Shida sio eti.
Chunari tulia, sijamaliza. Maana nikwambie tu ule ukweli. Mimi sio kama tena nimekuja chini. Umeona? Sio kama tena nimekuja chini, nimekuja hapa chini kwa sababu ya heshima ya nani? Ya Swabrina. Umeona? Heshima ya Swabrina namwekea.
Sasa ngoja sasa mimi nikwambie kitu, kama ukuja hapa kwa sababu ya Swabrina,
Wanisikia? Sasa Chunari nikwambie hivi, sasa fanya hivi, sasa nakwambia hivi, bifu liendelee, bifu liendelee. Bifu liendelee, sitaki kuonekana mimi niko desperate.
Wewe tulia.
Bifu liendelee.
Sasa wewe tulia.
Hakuna, hebu sitaki kisimu changu na
Wewe una shida gani? Hebu tulia.
sasa washauti wamshautia nani?
kivunja. Sitaki. Niacheni, niacheni.
Tulia.
Niacheni niongee basi.
Hebu tulia.
Niacheni niongee, niacheni niongee. Social media. Kwa nini? Ngoja nikwambie kitu.
Wewe ndo amlazimisha huyo msichana aombe msamaha wakati hajari hayuko tayari kuomba msamaha. Sawa sawa, umlazimishe mtu akaswali, huwa haswali, wenda tu akatawadha asimame kwenye mswala aseme ashaswali.
Kama kweli hajaridhika, lakini si kama Muislamu mwenzetu. Mimi ndio
Sasa hakuna aliyelazimishwa. Cha kwanza, hakuna aliyelazimishwa.
Hichi kisimu kingine iPhone.
Cha pili, wewe haikuhusu wewe, nyamaza wewe. Mama na tekno Redmi yako. Mimi Sweet Moyo ametutafuta kwa sababu vile tulikuwa tupishana kwenye mitandao na sisi ni Waislamu. Na hajaanza kututafuta leo, ametutafuta siku nyingi, lakini tuamkwepa kwepa. Lakini sisi Waislamu tunasema Swabrina tupatane naye tumsikie kilio chake, shida ni nini? Ushanielewa? Yeye asema anataka kutuomba msamaha, bifu liishe ni na nini, tukamwambia yetu yashakwisha. Tukamleta mpaka nyumbani. Shaona, tumemleta mpaka nyumbani kuhakikisha mambo yako sawa. Tukamwambia kwa sababu haujatukosea sisi peke yake, mimi nina fans, yeye ana fans wake. Ingia kwenye mitandao. Aonyesha kwa mimi naye tuko sawa. Sijamlazimisha, hajalazimishwa na mtu. Lakini sasa katika hali ya kuongea kamwambia mimi Chunare msaba yangu, mimi namjua. Wewe mbona hauongei na Chunare? Oh, mimi Chunare tulikosana. Basi kama ndipo umetuomba sisi msamaha, muombe na Chunare msamaha. Ile kwa umuombe tukataka kujua ile story ndefu. Ushaona, lakini akasema mimi huwezi kujua story yenyewe ni ndefu, mimi baba kumuomba msamaha Chunare yatazuka mengine, yatakuja watu wengine. Nikamwambia wewe sawa, wale watu wengine achana nao, jisafishe wewe kama wewe. Ndio ukosa watafutwa wewe. Oh, sasa Chunare mwenyewe